بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad bin Afifi Al-Bajuri Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala. Na leo tutaanza kusoma Ghazwatu Hamra al-Asad. Naam, اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ محمد بن عفيف الباجوري رحمه الله تعالى وغفر الله له ولشيخنا ولمشايخه: غزوة حمراء الأسد. لما رجع عليه الصلاة والسلام إلى المدينة أصبح حذرا من رجوع المشركين إلى المدينة ليتمموا انتصارهم، فنادى في أصحابه بالخروج خلف العدو وأن لا يخرج إلا من كان معه بالأمس، فاستجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح، فضمدوا جراحاتهم وخرجوا واللواء معقود لم يحل، فأعطاه علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وولى على المدينة ابن أم مكتوم. ثم صار الجيش حتى وصلوا حمراء الأسد، وقد كان ما ظنه الرسول حقا، فإن المشركين تلاوموا على ترك المسلمين من غير شن الغارة على المدينة حتى يتم لهم النصر، فأصروا على الرجوع. ولكن لما بلغهم خروج الرسول صلى الله عليه وسلم في أثرهم ظنوا أنه قد حضر معه من لم يحضر بالأمس، وألقى الله الرعب في قلوبهم، فتمادوا في سيرهم إلى مكة، وظفر عليه الصلاة والسلام وهم في حمراء الأسد بأبي عزة الشاعر الذي من عليه ببدر بعد أن تعهد ألا يكون على المسلمين، فأمر بقتله، فقال: يا محمد، أقلني وامنن علي ودعني لبناتي، وأعطيك عهدا ألا أعود لمثل ما فعلت. فقال عليه الصلاة والسلام: لا والله، لا تمسح عارضيك بمكة تقول خدعت محمدا مرتين، لا يلدغ المؤمن من جحر مرتين، اضرب عنقه يا زبير. فضرب عنقه. وفي هذا تأديب عظيم من صاحب الشرع الشريف، فإن الرجل الذي لا يحترز مما أصيب منه ليس بعاقل، فلا بد من الحزم لإقامة دعائم الملك.
نعم. حمراء الأسد، غزوة حمراء الأسد، vita vya Hamraul Asad. Hamraul Asad ni mahali ambako unapatikana kusini mwa Madina, kiasi cha umbali wa maili 8 kutokea Madina kupitia njia ya Makka, kama alivyoeleza hilo Sheikh Akram Dhiyaul Umari katika As-Siratu An-Nabawiyyatu As-Sahiha, na yeye akiwa amenukuu kutoka kwenye vitabu mbalimbali kama vile Futuhul Buldani na vinginevyo, kwamba Hamraul Asad ni mahali ambako pana umbali huo tuliotaja. Kwa hiyo ni pambizoni mwa Madina. Anasema Rahimahullahu ta'ala, yani الشيخ محمد عفيفي الباجوري، لما رجع عليه الصلاة والسلام إلى المدينة، wakati aliporejea mtume alayhi salatu wassalamu Madina, asbaha hadhiran, alipambaukiwa hali ya kuwa ni mwenye kutahadhari, min rujui almushrikina ila almadina, kurejea washirikina Madina. Alikuwa na tahadhari, pengine hawa watu wenda wasije wakarudi hawa. Liyutammimu intisarahum, ili watimize ushindi wao. Liyutammimu intisarahum, ili watimize ushindi wao. Kaona hawa washirikina hawa wameondoka hapa Uhud, lakini kuna uwezekano yakawaghuri yale yaliyotokea pale kwenye Uhud, wakapata tamaa ya kurudi tena. Kwa hiyo akachukua tahadhari. Fanada fi ashabihi bilkhuruj, akaita kwa masahaba zake kutoka khalfa aladui, kwenda nyuma ya adui. Fanada fi ashabihi, akanadi, akapiga kelele, kwa maana akaita kwa ukelele kutoka kwa masahaba zake, bilkhuruji khalfa aladui, kutoka kwenda nyuma ya adui, kumfuatishia adui. Wa alla yakhruja illa man kana ma'ahu bil amsi, na asitoke yule ile ambaye alikuwa pamoja naye hapo jana. Anakusudia katika vita vya Uhud, kwa maana watakaoshiriki ni wale ambao walihudhuria vita vya Uhud peke yao, wasitoke ila hao. Fastajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum alqarh, wakamjibu, yani wakamuitikia Allah na mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuwa yamewapata wao majeraha, wamejeruhiwa, lakini hivyo hivyo wakamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fadhammadu, wakayafunga, fadhammadu jarahatihim, wakayafunga majeraha yao. Wakharaju, na wakatoka. Walliwa'u ma'qudun lam yuhall, na hali ya kuwa bendera imefungwa vile vile, haijafunguliwa, bendera iko vile vile, haikufunguliwa. Fa'atahu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akampa ile bendera Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wa walla ala almadinati ibn Ummi Maktum, na akamtawalishia Madina Ibn Ummi Maktum, kwamba wewe utakuwa hapa utasimamia mji. Thumma sara aljaishu hatta wasalu Hamra al-Asad, kisha likenda jeshi mpaka likafika hapo Hamra al-Asad. Waqad kana ma dhannahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam haqqan, na likawa lile alilolidhania mtume sallallahu alayhi wasallam ni haki. Fa innal mushrikina talawamu ala tarki almuslimin, hakika washirikina walilaumiana. Fa innal mushrikina talawamu, hakika washirikina walilaumiana ala tarki almuslimin, kwa kuwaacha waislamu, min ghairi shanni alghari ala almadina, pasi na kuendeleza mashambulizi juu ya Madina, hata yatimma lahum an-nasru, ili itimie kwa nusra, ushindi. Kwa hiyo wakawa wanalaumiana, kwa nini tusingeendeleza mashambulizi kule Madina ili ushindi wetu ukamilike? Fa asarru ala rujui, wakang'ang'ania, wakaendelea juu ya kurudi, yani wakawa wameazimia sasa, wakatia maazimio na wakaendelea kwenye maazimio hayo ya kurudi. Walakin lamma balaghahum khuruju ar-rasul sallallahu alayhi wasallama fi atharihim, Lakini zilipowafikia wao habari za kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma yao, dhannu annahu qad hadara ma'ahu man lam yahdhur bil ams, walidhania kwamba wamehudhuria pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama watu ambao hawakuhudhuria jana. Ikawa tena anakuja na watu wengine huyu tofauti na wale katika nguvu huko. Wa alqa Allahu ar-ru'ba fi qulubihim, na akatia Allah hofu katika nyoyo zao. Fatamadau fi sayrihim ila Makkah, wakaendelea katika kwenda kwao Makka, wakaendelea na safari yao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaitumia fursa hii, akaona atoke. Aliwaita maswahaba wale waliohudhuria Uhud kwamba jamani, tokeni, fungeni vidonda vyenu vizuri, fungeni majeraha yenu vizuri, bebeni silaha, msiweke silaha zenu chini, bendera pia isifunguliwe, ndio hii hii, twendeni. Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea jambo hili ndani ya Qur'an, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msiwadhanie wale ambao wameuawa katika sabilillahi kuwa ni wafu, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bali wao wako hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, hali ya kuwa ni wenye kufurahi kwa vile alivyowapa Allah katika fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin alladhina istajabu lillahi war rasul, wale ambao walimuitikia walimjibu Allah na mtume, min ba'di ma asabahumul qarhu, baada ya kuwa imeshawasibu wao majeraha, walikuwa wamepatwa na majeraha. Lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim, watapata wale ambao wamefanya ihsani, wamefanya wema miongoni mwao na wakamcha Allah, watapata ujira mkubwa. Alafu ulikuja msafara ulikuwa unapita, ukawaambia Waislamu, walikutana na Waislamu njiani, Makureishi wamekusanyika huko wengi, waogopeni hao, watakuja kuwamaliza. Wale ndio wakazidi imani na kutawakali kwa Allah, wakasema twende hivyo hivyo, kama wamekusanyika sasa twendeni. Allah pia akalitaja hili akasema, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, wale ambao watu waliwaambia wao kwamba hakika watu wamekusanyika kwa ajili yenu, waogopeni. Walijua watawatisha Waislamu, Waislamu wataogopa, watarudi zao, lakini fazadahum imana, hilo likawazidishia wao imani, imani ikazidi. Waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakilu, wakasema tosha yetu sisi ni Allah na mbora wa kutegemewa ni yeye. Fanqalabu bini'mati min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un, wakarudi wakageuza, wakarudi wakiwa na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na hawakupatwa na wao na ubaya wowote. Sasa jambo hili lilisaidia sana kwao kutoka, kukawatia hofu makafiri, wao ndio wakaogopa wakaondoka zao. Lau wangebaki Madina wangekuja. Anasema المؤلف وظفر عليه الصلاة والسلام وهم في حمراء الأسد, wakamkamata, akamkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpata, alimkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa wao masahaba wako katika sehemu ya Hamraul Asad, walimpata bi Abi Azzata ash-Sha'iri al-Jumahi, Abu Azzata al-Jumahi, wakamkamata Abu Azzata al-Jumahi ambaye ni mshairi. Manna alladhi manna alayhi bibadr, mshairi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimneemesha kwa kumwachia huru kule Badr.
Aliachwa huru huyo, alijitetea baada an taahada, baada ya kutoa ahadi, alla yakuna ala almuslimin, kwamba hatakuwa dhidi ya Waislamu. Abu Azza al-Jumahi ash-shair alikula ahadi kwamba ya Rasulullah, mimi sitarejea tena kuwa upande wa washirikina dhidi ya Waislamu, niachie ya Rasulullah, na watoto wadogo wa kike wanitegemea mimi, niachie ya Rasulullah. Alibembeleza Mtume swalla sallam, famanna alayhi. Kwa hiyo akamkamata tena, amekuja kwenye vita, bali alikuwa akishajiisha watu waingie vitani. Faamara biqatlihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha kuuawa kwake. Faqala ya Muhammad, akasema ya Muhammad, aqilni, nisamehe, wamnun alayya, na nineemeshe, kwa maana niachie huru, wadani libanati, na niache mimi kwa ajili ya watoto wangu wa kike, wa utika ahdan, na ninakupa ahadi, alla auda limithli ma faaltu, kwamba mimi sitorejea kufanya mfano wa kile nilichokifanya. Faqala alayhi salatu wassalam, la wallahi, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, hapana, ninaapa kwa Allah, la tumsah aridhaika bimakkata, hayatakubaliwa mabembelezo yako. La, kwa kuja la tumsah, sawa sawa, la tumsah. Kwa nini la tamsah? La tumsah aridhaika, hayatakubaliwa mabembelezo yako. Aridhika, ha? Nini unasema? La tumsahu aridhika, hayatakubaliwa mabembelezo yako. Bimakka, huko Makka. Taqulu, utasema khada'tu Muhammadan marratain, nimemuhadaa Muhammad mara mbili. La tumsahu aridhika bimakkata ba'daha wa taqul khada'tu Muhammadan marratain la yuldaghu almu'minu min juhrin marratain. Abu Azza. Tayib, taqulu khada'tu Muhammadan marratain, utasema wewe nimemuhadaa Muhammad mara mbili. La yuldaghu almu'minu min juhri marratain, haumwi mu'min katika tundu moja mara mbili, kwamba umetia kidole kwenye tundu pabu kang'atwa tap, alafu kwa akili yako warudisha tena mkono pale pale, huna akili kwamba nini tena hiki, utia mkono tena. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakiishiria kwamba muumini haadaliwi ovyo ovyo tu, shatosha mara moja yatosha. Pengine ubinadamu kupitikia jambo fulani limefanyiwa si la sawa, basi sio tena hapo hapo wadaliwa tena, wadanganywa tena hivyo hivyo tena katika hali hiyo hiyo. Muumini hayuko hivyo, kwa sababu muumini kaisun fatinun, ni mwerevu. Kaisun fatinun, kayis au kais bitashdid au bitakhfif. Alkayisu kayisun fatinun, ni mwerevu mu'min. Sasa usitudanganye hapa. Idrib unqahu ya Zubair, mkate shingo yake ewe Zubair. Kwa Mtume sana sallam akamwamrisha Zubair bin al-Awwam, na pia imesema ni Asim bin Thabit, nenda kamuue. Akauliwa Abu Azza al-Jumahi. Pia katika waliokamatwa alikuwa ni Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As, ambaye alikuwa ni jasusi wa washirikina, alikuja Madina kufanya tajassusi pale. Huyu ni babu yake Abdul Malik bin Marwan kwa upande wa mama yake, anaitwa Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As.
Mtume sallallahu alaihi wasallama aliporejea kutoka Uhud akamkuta huyu bwana, kaja kwa ibn ammi yake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akampa siku tatu, akamwambia usikae hapa zaidi ya siku tatu, uondoke, ondoka Madina, hatukutaki hapa. Sasa baada ya pale bado akaendelea kukaa, ikawa anafanya tajassus. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma Zaid bin Haritha na Ammar bin Yasir, huyu mtu mtafuteni mumuue. Akawa ametoroka, akafukuzwa, akakamatwa, fakutil faqatalah, wakamuua. Haya, fadharaba fadhuri au fadharaba unuqahu, akaikata shingo yake. Wa fi hadha ta'dibun adhimun, na kuna katika hili kutia adabu kulikokuwa kukubwa au kufundisha adabu kukubwa, min sahibi shar'i sharif, kutoka kwa mwenye sheria aliyemtukufu. Fa inna ar-rajula alladhi la yahtarizu mimma usiba minhu, hakika mtu ambaye hajichungi na yaliyompata, laisa biaqil, huyo si mtu mwenye akili. Fala budda min alhazmi liiqamati da'aimi almulki, hapana budi kuwa na msimamo madhubuti katika kusimamisha nguzo za ufalme, nguzo za utawala. Usiwe ni mtu wa kuhadaliwa. Naam.
قال رحمه الله تعالى: حوادث. وفي هذه السنة زوج عليه الصلاة والسلام بنته أم كلثوم لعثمان بن عفان رضي الله عنه بعد أن ماتت رقية عنده، ولذلك كان يسمى ذا النورين. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام حفصة بنت عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمها أخت عثمان بن مظعون، وكانت قبله تحت خنيس بن حذافة السهمي رضي الله عنه، فتوفي عنها بجراحة أصابته ببدر. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام زينب بنت خزيمة الهلالية من بني هلال بن عامر، كانت تدعى في الجاهلية أم المساكين لرأفتها وإحسانها إليهم، وكانت قبله تحت عبد الله بن جحش فقتل عنها بأحد، وهي أخت ميمونة بنت الحارث لأمها. وفيها ولد الحسن بن علي رضي الله عنهما. وفيها حرمت الخمر، وكان تحريمها بالتدريج لما كان عليه العرب من المحبة الشديدة لها، فيصعب إذن تحريمها دفعة واحدة، وكان ذلك التحريم تابعا لحوادث تكفر عنها، لأن المنكر إذا أسند تحريمه لحادثة أقر الجميع على تقبيحها كان ذلك أشد تأثيرا في النفس. فأول ما بين فيها قوله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. فمنعة الميسر التصدق بربحه على الفقراء كما كانت عادة العرب، فمنفعة الميسر التصدق بربحه على الفقراء كما كانت عادة العرب، ومنفعة الخمر تقوية الجسم. ولما شربها بعض المسلمين وخلط في القراءة حرمت الصلاة على السكران، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. ولما حدث في شربها اعتداء بعض المسلمين على إخوانهم حرمت قطعيا بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. وقد أجاب المسلمون على ذلك بقولهم انتهينا، فليجب المسلمون الآن.
Hawadith.
Matukio. Wa fi hadhihi sanati tazawwaja zawwaja alayhi salatu wassalam وفي هذه السنة زوج عليه الصلاة والسلام بنته أم كلثوم لعثمان ابن عفان رضي الله عنهما. Na katika mwaka huu alimuozesha Mtume alayhi salatu wassalam binti yake Ummu Kulthum, kumwozesha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma, baada an matat Ruqayyah indahu, baada ya kuwa amefariki Ruqayya kwake. Alifiwa na mke wake Ruqayya wakati wa vita vya watu wako kwenye vita vya Badri. Walidhalika, na kwa sababu hiyo ya kuozeshwa, yani watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yusamma dhannuraini, alikuwa akiitwa Dhunnurain. Walidhalika, na kwa sababu hiyo hiyo ya kuozeshwa watoto wawili, mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yusamma Dhannuraini, alikuwa akiitwa mwenye nuru mbili. Na hili halijamtokea yoyote katika masahaba wala katika umma wowote kwamba amekusanya au amewaoa watoto wa Mtume, watoto wawili wa Mtume yoyote. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام حفصة بنت عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما. Na katika mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Hafsa binti wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Wa ummuha ukhtu Uthman ibn Mad'un, na mama yake ni dada yake Uthman ibn Mad'un. Mama yake Hafsa ni dada wa Uthman ibn Mad'un. Na Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu alinyonya na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja. وكانت قبله تحت خنيس ابن حذافة السهمي رضي الله عنه, na alikuwa kabla yake, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameolewa, yuko chini ya Khunais bin Hudhafa as-Sahmi. Huyu Hafsa alikuwa ni mke wa Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi radhiyallahu anhu. Fatuwfiya anha, akafa Khunais anha, kumwacha yeye, akamwacha yeye, akawa amekufa, amefishwa, amemwacha mkewe. Bijarahatin asabatuhu bibadr, kwa sababu ya majeraha yaliyompata huko Badr. Katika vita vya Badri alijeruhiwa. Sasa yale majeraha yalipelekea yeye kufariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumhifadhi Hafsa akamuoa yeye. وفيها تزوج عليه الصلاة والسلام زينب بنت خزيمة الهلالية. Na katika mwaka huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Zainab bint Khuzaima. Kwa alikuwa na Zainab wangapi? Wawili, Zainab bint Jahsh al-Makhzumiyya na Zainab bint Khuzaima al-Hilaliyya. Min bani Hilal ibn Amir, ambaye atokana na bani Hilal ibn Amir. Kanat tud'a fi al-jahiliyyati umm al-masakin, alikuwa katika jahiliya akiitwa ummu al-masakin, mama wa maskini. Lirafatiha wa ihsaniha ilayhim, kwa sababu ya upole wake na au kuwahurumia kwake na kuwafanyia ihsani wao, kwa sababu ya upole wake na kuwafanyia ihsani wao. Wakanat qablahu, na alikuwa kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, tahta Abdullah ibn Jahsh, alikuwa yuko chini ya Abdullah ibn Jahsh, yani ameolewa na Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu. Faqutila anha bi Uhud, akauawa Abdullah kumwacha yeye katika vita vya Uhud. Wa hiya ukhtu Maimunata binti al-Harith li ummiha, naye huyu ni dada yake Maimuna binti al-Harith kwa upande wa mama yake. Yeye na Maimuna binti al-Harith Ni ndugu kwa upande wa mama. Wafiha wulida al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, na katika mwaka huo huo alizaliwa al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma. Wafiha hurrimat al-khamr, na katika mwaka huo huo iliharamishwa tembo, pombe iliharamishwa mwaka wa tatu. Wakana tahrimuha bitadrij, na kulikuwa kuharamishwa kwake ni kidogo kidogo, haikuja nafsi moja kwa moja kukata kwamba haramu acheni. Limadha? Lima kana alayhi alarabu min almahabbati alshadidati laha, kwa vile ambavyo walikuwa Waarabu wako katika kuipenda mno hiyo pombe. Kwa uambii kitu na pombe, wanaipenda sana. Fayasubu idhan tahrimuha daf'atan wahida au duf'atan wahida, ikawa ngumu kuharamishwa kwake kwa mkupuo mmoja. Wakana dhalika tahrimu tabi'an lihawaditha tunaffiru anha, na kulikuwa kuharamishwa huko ni kwenye kufuatia matukio yanayoichukiza hiyo pombe. Kuna matukio fulani yamejitokeza ambayo yanaonyesha ubaya wa hiyo pombe. Lianna almunkara idha usnida tahrimuhu lihadithatin, kwa sababu jambo ovu linapoegemezwa kuharamishwa kwake kwa tukio, aqarra aljami'u ala takbihiha, wanakubali watu wote juu ya ubaya wake. Kana dhalika, asema lihadithatin aqarra aljami'u ala takbihiha, bado haijakuja jawabu itakapotegemezwa jambo ovu litakapotegemezwa kuharamishwa kwake kwenye tukio ambalo wanakiri watu wote juu ya ubaya wake, jawabu kana dhalika ashadda ta'thiran fi nafs, linakuwa hilo ni kubwa zaidi kwenye kuathiri katika nafsi. Fa awwalu ma buyina fiha, jambo la mwanzo lililobainishwa katika hiyo pombe, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, yasalunaka anil khamri wal maisir, watakuuliza, wanakuuliza wewe kuhusiana na pombe na kamari, kuhusiana na pombe na kamari. Qul, waambie, fihima ithmun kabirun, kuna ndani yake madhambi makubwa. Waambie kuna ndani yake madhambi makubwa. Wa manafi'u linnas, na kuna manufaa mengi kwa watu. Famanfaatu almaisir, manfaa ya kamari, atasadduqu biribhihi ala alfuqarai, ni kutoa sadaka kwa faida yake juu ya mafakiri. Kama kanat adatu alarab, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu. Wa manfaatu alkhamri, na manufaa ya pombe, taqwiyatul jismi, ni kukipa nguvu kiwiliwili. Sasa kuna manufaa hayo yanapatikana, lakini ukiangalia mafsada yanayopatikana ni makubwa zaidi. Sasa uharibifu ni mkubwa zaidi. Walamma sharibaha baadhi almuslimin, na wakati walipoinywa hiyo tembo, hiyo pombe, baadhi ya Waislamu. Wa khalata fil qiraati, na akachanganya katika kisomo. Kuna baadhi walikunywa alafu wakawa wanachanganya kisomo, aya hii yapeleka huku kule, yapeleka hii kule, ileta kule, ovyo ovyo tu, kwa sababu kalewa. Hurrimatis salatu ala sakrani, ikaharamishwa swala kwa mlevi. Falyuadhdhin almuadhdhin. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la taqrabu as-salata wa antum sukara, msiikurubie swala na hali ya kuwa nyinyi mmelewa. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mkijue mnachokisema, mpaka mkijue mnachokisema. Walamma hadatha min shurbiha i'tida'u ba'd almuslimin ala ikhwanihim, na wakati ilipotokea kwa sababu ya kunywewa kwake hiyo pombe. Walamma hadatha min shurbiha, na wakati ilipotokea kwa sababu ya kunywewa kwake hiyo pombe, i'tida'u ba'd almuslimin, kuwafanyia uadui baadhi ya Waislamu, kuwashambulia baadhi ya Waislamu, ala ikhwanihim, juu ya ndugu zao.
Washambulia ndugu zao. Hurrimat qat'iyan biqawlihi ta'ala, ikaharamishwa kabisa. Hurrimat qat'iyan, ikaharamishwa kabisa. Biqawlihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, innamal khamru, hakika si vingine pombe, ingine tembo, walmaisiru na kamari, walansabu na masanamu. Alansabu hiya hijaratun tusabu alaiha dima'u dhabaih wa tu'badu, ni mawe ambayo humiminwa juu yake damu za vichinjwa. Wanachinja wanyama wao, kama ni kondoo apelekwa mbuzi kafara au kitu gani, anachinjwa, lakini kwa ajili ya mzimu huo, kuitwa ansab. Wal azlam, na ramli. Azlamu ni zile yale mahonza, mabao yale ambayo wanakuwa wakifanya istiqsam, kama wantastaksimu bil azlam, na kutaka vigawanyo kupitia mahonza. Mahonza ni mabao maalum ya kupigia ramli. Kwa na ramli za aina zote, wal azlam, na ramli. Rijisun min amali shaitan, ni uchafu katika matendo ya shaitan. Rijisun min amali shaitan, vitu hivi vilivyotajwa ni uchafu katika matendo ya shaitan, kama pombe, kamari, mizimu, ramli ni uchafu katika vitendo vya shaitan. Fajitanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni na hivyo ili mpate kufaulu. Hiyo ni aya 90 ya suratul Maida. Aya 91, innama yuridu shaitanu, hakika si vingine anataka shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha, kuingiza kati yenu uadui na chuki. Anataka shaitani, hakika si vingine, anataka shaitani kuingiza kati yenu uadui na chuki, fil khamri wal maisir, kupitia pombe na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na anataka kuwazuieni nyinyi kuacha kumdhukuru Allah, wa anis salati, na kuacha kuswali. Na ndio maana utakuta ghaliban aghlab ya wanaokunywa pombe na wacheza kamari hawaswali, kwa sababu shaitani anatumia uchochoro wa pombe na kamari kuwazuia watu wasiswali, ndio njia yake. Yaani mtu anaweza kufanya madhambi mengine, akala riba, akazini, akaiba, mwizi kweli kweli tena, lakini ataswali. Ukinywa pombe tu uswali. Sasa mimi nimelewa hivi, nitakwenda msikitini, mimi nanywa pombe. Wewe mwenyewe unaweza kujishtukizia. Swala waona ni muhali kwako, sheitani anakuingizia njia hiyo. Ushakuwa mlevi, swala kwa kweli mtihani. Sasa ukiacha swala wewe kafiri. Kwa hiyo atakuingiza katika kufuru. Fahal antum muntahun, komeni kwa lugha fupi. Je, hamkomi? Istifhamu kwa maana ya hapa inakusudiwa nahi hapo, komeni. Intahu. Waqad ajaba almuslimuna ala dhalika biqawlihim intahaina, wakaitikia Waislamu juu ya hilo kwa kusema kwao tumekoma. Aya hii ilipoteremka hakuna anasema sasa ya Rasulullah, wajua tumetia mitaji yetu kwenye pombe, sasa pombe imeharamishwa, itakuwaje? Watu walipoteremshiwa aya hii tu, hapo hapo pombe ilimwagwa na mitungi yake ikavunjwa. Abu Talha alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza, ya Rasulullah, mimi nimenunua pombe ya biashara kupitia pesa za mayatima, na mayatima wangu na walea, sasa mradi ninaofanya ni kuuza pombe, nimeingiza mzigo leo sasa, mali ndio imeingia, aya imeteremka, nifanyeje? Mwaga. Madina ikawa churuzika pombe, kuonyesha kwamba watu walikuwa wakipenda ulevi, mji mzima ukawa wanuka pombe, lakini ilimwagwa yote, hakuna. Sasa subiri kwanza tupate faida, tupige mahesabu, tufunge hesabu hizi, tuangalie itakuwaje kila mmoja. Hakuna hilo, mwaga mwaga basi. Watu wakaitikia hapo hapo. Sisi leo aya za somwa miaka na miaka, kila siku Wasugua na watu katika jambo moja tu hilo hilo. Subiri kwanza, wajua kidogo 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 mpaka wafa, kidogo kidogo hivyo hivyo. Falyujibi almuslimuna al'an, basi na waitikie Waislamu hivi sasa. Yani vile pombe inavyonywewa na kamari zinavyochezwa, tunasema aya hizi hazijashuka, zitashuka baadaye, au wanasubiri na wao tadaruji yao kidogo kidogo, na wao wabembelezwe mpaka watakapokuwa tayari ndio wafanyie kazi. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Kwenye darsa ya jana nilitaja kuhusiana na masala ya namna ya usomaji tarikhi na namna ya uandishi wa tarikhi, historia. Historia ni jambo moja muhimu sana katika Uislamu, na mtu ambaye hajui historia ana upungufu mkubwa sana, kwa sababu hajui atokako. Kama hajui historia yake, ina maana hajui anakotoka. Watu wanafanya pupa katika kujua historia za nchi zao, makabila yao, miji yao, si jambo baya, lakini sisi kitu kikubwa chenye thamani kwetu ni dini yetu. Dini kitu chenye thamani sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa sisi kujua madhi yetu, yani nyuma yetu kulipita nini. Na jana nilieleza kwamba miongoni mwa kheri kubwa walizonazo Waislamu ni kwamba historia ya dini yetu imehifadhiwa kwa njia madhubuti kabisa, ambazo umma nyingine hawakujaliwa hivyo. Hawana mapokeo, wachilia mbali ya historia, bali hawana mapokeo ya kuaminika kutoka kwa mitume wao kwa sanad, kwa silsila maalum. Hilo jambo wamepewa watu wa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika khasaisi za umma huu. Sasa juhudi za uandishi wa kihistoria ni jambo zuri sana, hasa kila wakati ikiandikwa historia kwa lugha ya wakati ule, yani ili watu waielewe kwa wepesi na kufanya ardhi ya matukio kwa uzuri kabisa. Na ndio maana kila mara watu huandika vitabu, pamoja na kwamba kuna vitabu vikubwa vimeandikwa huko nyuma katika zama za maimamu huko, vitabu vya tarikhi vimeandikwa. Hizi habari za maghazi tunazosoma ndani ya sahihi mbili zimo, Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim na vitabu vingine katika dawawini za sunna, bali vitabu maalum vya tarikhi kama al-Maghazi ya Ibn Ishaq, Muhammad bin Ishaq, As-Siratu an-Nabawiyya Ibn Hisham, kadhalika al-Imamu At-Tabari ameandika tena tangu huko kutoka kuanza kuumbwa dunia, hivyo hivyo, yani kwa kuegemea habari kwa tarikhi, kwa sanad, na nyingine katika habari za Bani Israila ambazo tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuzipokea habari hizo. Kadhalika waliokuja baada yao wakina al-Imamu Ibn al-Athir kama kitabu chake Al-Kamil na wengineo, mpaka kina Ibn Kathir waliokuja baadaye kwenye karne ya 8. Ibn Kathir amefariki mwaka 774, ana kitabu chake Al-Bidayatu wan-Nihaya, yani bidaya min bidayati khalq, min bidayati khalqi al-khalq ila nihayati ad-dunya ila qiyam as-saa. Kwa hiyo ameandika kwa ufundi mkubwa kabisa na uhodari mkubwa kabisa. Zile habari ambazo hazina asanid twazisoma tu, lakini hatujengi juu yake jambo lolote la kiitikadi, hatujengi juu yake hukumu yoyote ya kisheria, si sababu ya kumtweza yoyote muda wa kuwa umethibiti uadilifu wake kwa habari hiyo tu ya kitarikhi ambayo uthibiti wake una kasoro mathalan. Kwa hiyo kazi imefanyika, walillahi alhamdu.
Katika miji mbalimbali wanawachuoni wameandika historia za miji yao, vitabu vikubwa na vidogo. Katika miji yetu, na kusudia huu ukanda wa mashariki ya Afrika, tumepitwa na mambo mengi sana. Yaani historia haijakamilika kwa kiasi kikubwa. Sijui huko mbeleni kama watu watakuja kugundua kwamba hapo zamani paliandikwa vitabu kuhusu maulama, kuhusu miji, kuhusu kadha, kwa asanidi na utaratibu mzuri, habari za kuingia Uislamu, kina nani Waislamu wa mwanzo kwa majina yao, kwa asanidi, kama kuna vitabu vya ilmu vilifundishwa, miji ya ilmu kwa wakati huo, yani kwa taratibu ambazo zimefanyika kama walivyoandika kina Ibn Asakir. Ibn Asakir yeye ameandika zaidi ya juzuu 80 kwenye kitabu chake Tarikhu Dimashq, akiizungumzia Damascus tu. Damascus ameandika zaidi ya volume 80, Tarikhu Dimashq. Hivyo hivyo wameandika kina Al-Khatib al-Baghdadi kuhusu Baghdad, Tarikhu Madinati Salam, na wengineo. Wengine wameandika tarikhi ya Maghrib na miji mbalimbali, wengine wameandika tarikhi za Barabira, wengine wameandika tarikhi ya Misri na wengine. Kila watu wameandika mambo mengi tu ya faida. Sasa pengine kila siku ugunduzi unapatikana, pengine watu tukaja tukapata faida kwamba kuna vitabu viliandikwa na watu waaminifu, maulama, kwa vithibitisho kuonyesha kwamba Uislamu namna ulivyoingia huku kwetu ilikuwaje, maakili za ilmu ni zipi, maulama ni wapi katika zama hizo, kama hivi ambavyo alifanya Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lah, alipokuwa akizungumzia wanawachuoni wa Afrika ya Mashariki, wanawachuoni wa Kishafi wa Afrika ya Mashariki, hasa katika zama za utawala wa Al-Busaid. Kitabu maarufu kinajulikana kitabu chake. Nyuma ya hapo hajapatikana mwenye aliandika kitabu kama hicho kwa mtindo kama ule, kwa uzuri kabisa. Sasa katika walioandika kuna bwana mmoja anajitahidi sana kuandika vitabu vya kihistoria, lakini katika ambayo tuna wajibu sisi kuyazungumza kwa sababu vitabu vinaenea, watu wanasoma, ni amana mambo ya kielimu, sio? Si kwamba watu wanapenda kukosoa kosoa tu na kuvunja moyo watu kwenye juhudi zao, la. Unajua jambo la dini lilivyo ni tofauti na mambo mengine. Jambo la dini ni amana. Kwa hiyo unapoeneza kitu watu wakawa umeruhusu watu wasome, basi pia watakiwa ukubali watu kukosoa au kukuunga mkono. Hiyo ndio hali ya dini ilivyo. Kwa hiyo katika hivi vitabu vilivyoandikwa vina upungufu wa masala ya kuunganisha matukio katika njia ya Kiislamu inayokubalika. Sisi katika Uislamu jambo letu la habari za nyuma hazisemwi tu yasemekana yasemekana alafu tukaamini, la, haiendi namna hiyo. Na ikiambiwa inasemekana, kwa maana qila au yuqalu, dhukira wa yudhkaru, ruwiya wa yurwa, ni ishara ya kwamba habari hiyo si sahihi. Ndio Kiislamu ilivyo, taratibu za kielimu za dini ilivyo. Sasa bwana mwenye kitabu chake, sitakuwa na haja kutaja leo, lakini kitabu hiki ambacho kiko mikononi mwangu kwenye ukurasa wa 12 sehemu ya pili, bwana anasema, anazungumzia kuingia Uislamu pwani ya Azania. Nataka nisome hapa. Anasema zipo jitihada mbalimbali za wanawazuoni waliobobea katika fani hii ya historia ambao wamejaribu kutabahari juu ya ujio wa Uislamu Afrika Mashariki, ingawa wametofautiana kutaja tarehe maalum kutokana na utofauti wa maeneo husika, bali wamekubaliana kuwa Uislamu uliingia Afrika ya Mashariki karne ile ile ya saba, kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam yungali hai. Kusema karne ya saba anakusudia mwaka 600 miladia, Kipindi kile Mtume swalla salam bado yuko hai, Uislamu ukawa umeshaingia huko. Anaendelea anasema, kutokana na maelezo yaliyomo katika Periplus yanaonyesha kuwa wafanyabiashara kutoka Mashariki ya Kati walikuja tangu karne ya tatu kurudi nyuma, yani kabla Mtume swalla salam hajazaliwa. Maelezo haya yani kurudi kabla Mtume hajazaliwa ni yangu mimi Kurudi, asema tangu karne ya tatu kurudi nyuma, ni wazi kuwa habari za Uislamu ziliingia pwani ya Azania siku za mwanzoni tu baada ya Mtume kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Akisema Azania ni umwambao wa Afrika Mashariki Yaani wakati ule ule wa kutangazwa Uislamu katika mji wa Maka, miji mikubwa yenye bandari kubwa ya biashara kutoka nje ndiye ilipata habari hiyo kwanza. Mji kama Saadani ambao ulikuwa na bandari kubwa ya kimataifa ndio ilikuwa ya mwanzo kupata habari hizo. Ushahidi kwamba Saadani ndio mji wa kwanza kupata habari hizo. Kwa hiyo mji wa Rafta ulipata taarifa ya Uislamu kabla ya kufika Madina. Ushahidi kwamba mji wa Rafta, mtasikia Rafta iko wapi, nitawasomea hapa hapa. Kwa hiyo sikiliza, mji wa Rafta ulipata taarifa ya Uislamu kabla ya kufika Madina. Bado historia inabaini kuwa Saadani jirani na Bagamoyo, maeneo ya Rafta ilikuwa ndiyo bandari kuu ya watu waliokuwa wakitoka pwani na kuja kufanya biashara na soko la Sham. Mji wa Rafta na Saadani ilikuwa ni chachu ya Uislamu toka Mashariki ya Kati. Mfano ni yule mfanyabiashara aliyotoka kijiji cha Utwende kutokea Msata kuingia Bagamoyo kupitia kijiji cha Fukayosi aitwaye Abdurrahmani Wendwe. Ni mfanyabiashara wa shanga na nyama ambaye ndiye Muislamu wa kwanza aliyesilimu huko Sham. Tuko pamoja, Abdurrahmani Wendwe. Sasa tujajua ni sahaba au tabi'i, kutoka Fukayosi. Naye Dr. Ismail Raji Al-Faruq, profesa wa dini linganishi, falsafa na historia toka chuo kikuu cha Pennsylvania, si nimesoma sawa, nchini Marekani, ambaye ni mwandishi mashuhuri mwenye asili ya Palestina, alifanya rejea katika nyaraka za kale zilizohifadhiwa kwenye jumba la kumbukumbu la Washington, na anasema kuwa Uislamu ulianza kuingia Zanzibar kabla haujaingia Madina. Amesema ushahidi, riwaya, Uislamu kufika kwa Najashi Ethiopia kabla na Waislamu kufanya hijra Ethiopia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam haja kwenda Madina. Sio kabla Uislamu haujafika Madina, kabla Mtume haja kwenda Madina. Hilo ni jambo limethibiti, lipo kwa riwaya zatajwa na wala hakuna anepinga jambo hili. Sasa usiseme hivi katika Uislamu, usiseme kwamba maadamu ni hapo Ethiopia, na Ethiopia ndio ukanda huu mmoja, kwa hiyo maadamu ulifika Ethiopia kuna uwezekano kwamba ulifika Uislamu huo, Usiseme hivyo, watakiwa uthibitishe, usiseme kuna uwezekano. Mnanielewa ninachokisema? Kwamba ni Ethiopia tu hapa. Ethiopia si karibu pia kwa wakati huu. Sasa hivi ni karibu, sio? Sasa hivi ni karibu, utatembea na speedboat, meli na meli zinazokwenda haraka, utaingia kwenye bandari, utavuka, utaingia Somalia, utaingia zako au Djibouti, utaingia zako Ethiopia, au utapanda ndege Ethiopia Airlines au nini, utakwenda zako masaa kadhaa tayari uko Addis Ababa. Ni sasa hiyo, sawa. Kwa hiyo hapo zamani ni mbali, si karibu, lakini watu walikuwa wakisafiri kwenda na kurudi, lakini inatakiwa uthibitishe kwa habari madhubuti kwamba basi walikuja fulani na fulani, ikawa hivi. Sasa huyu bwana hapa katika alichokizungumza yeye anasema, anaendelea kidogo alafu nitatoa maelezo. Anasema ingawa Sheikh Abdul Hasan ibn Ahmad Jamalul Layli katika kitabu chake Safina Anasema Uislamu ulistawi Zanzibar zama za Khalifa Uthman bin Affan. Ulistawi, sio kama umefika, ulistawi zama za Uthman bin Affan. Lakini anakubaliana na wanahistoria bobezi kuwa Uislamu uliingia Tumbatu karne ya 7, na mwenye mkuu wa kwanza wa kaskazini alitokea Saadani huku Bagamoyo huku. Hivyo kwa sababu Saadani iko baina ya Bagamoyo na Tanga, sehemu Bagamoyo, sehemu Tanga. Hivyo kuonesha kuwa Uislamu uliingia Afrika Mashariki mapema zaidi. Hata hivyo milango ya utafiti bado ipo wazi juu ya jambo hili. Maneno ya sawa sawa kabisa kwa milango ya utafiti kwa wazi. Sasa hapa tukirudi, yeye anasema kutokana na maelezo haya ya huyo mwandishi kwamba Uislamu uliingia pwani ya Tanzania siku za mwanzoni tu baada ya mtume kupewa utume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika Uislamu uliingia katika miji hii kabla haujafika Madina. Na Muislamu wa kwanza aliyeslimu ni Bwana Abdurrahmani Wendwe, ambaye ni mfanyabiashara aliyetoka kwenye kijiji cha Utwende kutoka Msata kuingia Bagamoyo kupitia kijiji cha Fukayosi. Bwana Abdurrahmani Wendwe. Ilikuwa takiwa tujue tuseme radhiallahu anhu, katika pengine katika afadhilul muslimin, katika masahaba pengine tujue hivyo labda, au ni katika saadatu tabi'in. Sawa, ni jambo zuri watu kujua, kwa sababu mahabbatuhum dinun wa imanun wa ihsan, kuwapenda wao ni dini na ni iman na ihsan, na mahaba yetu sisi kwao ni makubwa zaidi kuliko wengineo. Sawa. Sasa anasema huyu bwana alisilimu huko Sham, Syria. Jana ndo nikazungumza hapa, Uislamu huko Syria ulifika baada ya Mtume swalla sallam kufariki, na ulikuwa tayari ushaingia Madina. Mtume yuko Madina anafanya harakati za kutaka kuwasilimisha watu wa Sham. Miongoni mwa hizo alipeleka barua kwa Herakli, yakatokea yaliyotokea, hadithi katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu Badi al-Wahi, hadithi ya 7 kama sijasahau, inaelezea habari ile na kisa cha Abu Sufyan. Kisha baadaye zikafuatia habari za vita vya Mu'ta, kisha baadaye Tabuk, kisha likapelekwa jeshi la Usama, lakini pia halikwenda. Lakini kihakika hasa Uislamu ukaingia Sham katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakati huo Uislamu ushakita Madina. Sasa kama ikiwa huyu ndio Muislamu wa kwanza, Bwana Wendwe ndio Muislamu wa kwanza na kaslimu kutokea Sham, vipi sasa unakuwa Uislamu umefika Afrika ya Mashariki kabla haujafika Madina, na hali ya kuwa Muislamu mwenyewe huyu wa kwanza kaslimu kutokea Sham? Ndio pale tukasema kuna umuhimu sana wa sisi kuiangalia historia. Kuna mtu mmoja, akhi mmoja akanitumia kama kutaka kukazia yale ambayo mimi nilikuwa nimeyazungumza, yani kama kutia shaka hivi kwamba sasa wewe wasema hivyo, hapa kuna ushahidi. Ushahidi wenyewe wasemaje? Akatuma picha pamoja na maandishi ya msikiti, yani picha ya msikiti na maandishi. Anasema msikiti wa Limbani Tumbatu Jongoe ulijengwa mwaka 36 na kutimia ujenzi wake mwaka 37 Hijiria. Maandishi ya Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa ufupi, yani haya ni maneno, maandishi ya Kiarabu ameyatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa ufupi, imepita miaka 1405 tangu kujengwa kwake. Mshereheshaji wa maneno haya anasema sasa ni miaka 1441, miaka miwili iliyopita, tangu Mtume swalla sallam ahamie Madina. Kwa hiyo Uislamu ulikuwa ushafika huku tangu zama za khilafa ya Ali ibn Abi Talib. Sasa hapa ikaonyeshwa ile picha ya maandishi na msikiti. Imekuja msikiti wa Limbani Uliopo asema uliopo Tumbatu Jongowe umejengwa mwaka, yani maandishi ya Kiarabu 36 Hijiria na ukaanza kutumika mwaka 37 Hijiria. Hapa pana mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo itabidi tukubaliane ni haya maandishi aliyeandika atakuwa aliandika karibuni, kwa maana hakuandika wakati huo ulipojengwa msikiti. Tukikubaliana hilo ni sahali, hatutaingia katika tafasili za jumal. Lakini tukisema hapana, itakuwa imeandikwa wakati huo huo, sisi tunasema kwanza maandishi ya Kiarabu kutiwa vitone na shakli ni katika zama za kina Hajjaj bin Yusuf. Hii na shakli na vitone na kila kitu. Zamani watu walikuwa hawaandiki kwa shakli wala kwa vitone. Mambo hayo yalikuja katika daula ya Bani Umayya, sawa? Na katika watu wanaotajwa wa mwanzo kuweka mambo ya shakli, vitone ni kina nani? Ni nani? Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Kwa hiyo itakuwa tukisema tuenda kwa undani tutaanza kubishana kwamba aliandikwa wakati ule ule. Alafu sitaki kuzungumzia hati ya mwandishi. Wajua wakati mwingine unaweza kaona kwamba mwandishi ni msomi lakini ana hati mbaya, lakini wajua huyu msomi kaandika, ni hati yake, kwa sababu hati ni mauhiba, ni kipaji Allah humpa mtu, lakini wajua huyu kasoma. Alafu hati wakati mwingine utaona kwamba huyu kasoma soma. Sasa mimi sitaki kusema kwamba huyu mtu ni jahili kadha kadha, lakini hii hati haisapoti kuwa imeandikwa katika wakati huo, haitii nguvu, halitilii nguvu hilo. Alafu katika zama hizo yakawa maneno yaandikwa Kiswahili cha kisasa, kwa herufi za Kiarabu, yatia mashaka pia, kwa sababu hivi Viswahili venda vya kuwa na lugha za badilika kutoka zama hadi zama nyingine. Kiswahili tunachokizungumza leo hapa sasa hivi si Kiswahili kilichokuwa kikizungumzwa miaka 100 iliyopita. Sikwambii 1000, bali 1400, ni mbali sana. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba itakuwa maneno haya yameandikwa wakati huo kama ushahidi, sasa kumbukumbu, dhana hii itakuwa haina nguvu, kwa sababu kwanza ina vitone, hii vitone tu peke yake na shakli. Haya, ukija upande mwingine tukisema kwamba kuna mtu aliandika, tutataka kumjua huyo aliandika nani na kaandika lini. Kwani mimi sinaweza nikaandika, mfano nimejenga nyumba yangu nikaandika nyumba hii imejengwa mwaka 1860, si basi? Alafu utakuwa ukuja baadaye utaona 1860, kumbe hata sio 1960, bali wala sio 2000 mathalan. Kwa hiyo uandishi pia unazingatiwa, masala ya wijada na vitu kama hivi katika uandishi wa kihistoria. Kweli jambo ipo misikiti ya kale kweli kweli ipo, lakini kusema kwamba msikiti umejengwa mwaka 36 Hijiria wakati wa khilafa ya khilafa ya mwaka 36 bado ni Uthmani huyo radhiallahu anhu, na anaingia Ali bin Abi Talib 37 tayari kwa Ali bin Abi Talib. Ni mbali sana, kunahitaji uthibitisho wa jambo hili. Kwa hiyo ina maana palikuwa na saadatu tabiina pale, wanafunzi wa masahaba, wa ala alaqal atba'u tabi'in, watu ambao wamewaona waliowaona masahaba. Sasa jambo hili nataka lithibitishwe ili ulimwengu wa Kiislamu upate faida zaidi. Yani kwa maana kwamba waandishi wanaoandika historia katika ukanda wetu bado wana safari ndefu ya kulithibitisha jambo hili. Yani wasije wakaona kwamba ndio wamefika mwisho, mtu asema tu kwa kukisia kisia. Inaonekana Hii haitoshelezi katika historia. Kwa nini nazungumza maneno haya? Nazungumza maneno haya ili waandishi waendelee kuwa na upembuzi zaidi katika jambo. Wale wanaotaka kuandika katika jambo la kihistoria, hasa ya kuingia Uislamu katika ukanda wetu huu, wajue wana kazi ya ziada ya kuthibitisha haya wanaoyaandika. Na ndio maana nikasema, amesema maneno mazuri hapa aliposema pale, hata hivyo milango ya utafiti bado ipo wazi juu ya jambo hili. Ni vizuri ukweli wakaendelea wakafungua milango ya kiutafiti kuliko kutosheka na habari ya minister fulani sijui huko Amerika, sijui nani kasema nani kasema. Vitu kama hivi vinakuwa ni kama ushahidi wa ziada wa kutilia nguvu, baada ya kuwa sisi tuna kitu mkononi katika historia yetu, baada ya kuwa tunacho mkononi katika historia yetu na kitu alafu sasa twatilia nguvu kwa kusema fulani kasema. Lakini sio tena hoja yetu ya kwanza kabisa ni fulani katika waandishi wa mambo ya historia au mambo ya dini linganishi na mambo ya falsafa, si fulani kasema. Hii haitoshelezi kabisa, na wala haifai watu kuamini, haifai watu kuamini. Kwa hiyo bwana, kuthibitisha kuwa Abdurrahmani Wendwe ndiyo Muislamu wa kwanza kutoka Fukayosi. Unajua Fukayosi? Wendwe katika kijiji cha Utwendwe kinaitwa, ambako unapitia Msata Fukayosi. Sasa iko haja ya kulitazama ni jambo, maana tusiende namna hii, itakuwa sio vizuri. Basi nitatosheka na haya, nitaka kuzungumza hili, lakini kuna mengi ya kuyatazama, mengi mengi katika suala la kihistoria linaonyesha safari bado ni ndefu sana. Naam,
Kuna kitu kidogo nataka ni zungumze kidogo katika kadhia hiyo, labda katika ufuatiliaji.
tafadhali.
Sisi tumeona kwamba watu wengi, watu wa miji ya pwani hii walihamia wazazi wao kwa miaka mingi, jamii kubwa iko hivyo. Lakini katika tatizo lililopo, watu wachache sana wanaojua kutaja hata kufika babu kama watano waliodhibiti historia katika familia zao, bali hata ile asili ya kuja huku hao mababu, watu wengi kwenye familia ukienda utakuta bado kuna hata ukimkuta babu wa pili, yeye atakwambia bado mimi nilikuwa watu washahamia huko. Sasa nimezungumza hivi nikikusudia kwamba ikiwa hivyo ndivyo, wameweza vipi wale watu wa Tumbatu kudhibiti jambo la mwaka 37, alafu babu yake watano hawawezi kudhibiti, yani hawawezi kudhibiti hatua kama hiyo, alafu wanaweza kudhibiti jambo la mwaka 37 kwamba ilitokea? Bila shaka tungelikuwa pia tuna uwezo mkubwa wa kuandika familia zetu sisi na asili yetu, jambo hilo lazima lingekuwepo kwenye jamii zetu. Lakini kule kupotea kwamba ukifika babu watatu tayari ushatatizika, basi bila shaka ni sura fulani. Mimi naona kuna, achilia yale mambo ya kweli, lakini kuna sura ya miji ya pwani, wale watu wazima wengine hawajasoma hata Qur'an, lakini unaweza kukuta kuna sura kama ufahari fulani wanataja. Mfano sisi tunaweza kukaa, mtu anakuambia kwamba ashanifuata mtu ananiambia huyo yule winji unji yule bin Unuk, sasa kumbe ni mtu huku kwetu bwana, sababu asili yake mtu wa Kilwa, na yake anaelezea anajifakhiri
Unji bin Unuki, mtu wa Kilwa.
lakini yeye mwenyewe huyo anayezungumza ukimuelezea ielezee sasa ile Kilwa pia sasa utamjuaje mtu wakati huo wewe mwenyewe uijui hata ile kitu nakuelezea. Kwa hiyo naunga mkono kwamba jambo la historia watu wanaweza kuelezea kama sura ya fakhri, lakini yeye mwenyewe ukimwambia elezee kidogo tu hawezi kuonyesha kwamba pamekatika sanadi ya kujua mambo hayo mengi kiuhalisia wake.
Watu wengi wanaweza kudhibiti hivyo wanavyosema ni sawa, kwa kuwa mudhamu wa watu wa kanda zetu hizi, mambo mengi ya kumbukumbu yamekuwa ni ya simulizi zilizokatika, kwa maana hayakudhibitiwa kimaandishi, na sijui kwa nini, sijajua kwamba watu hawajui kusoma wakati huo na kuandika, au Ni kwa sababu yaliandikwa yakachomwa, labda kulitokea kitu, hatuwezi jua historia ilikuwaje, lakini mbona vichomwe vitu vya huku tu vyote viishe? Wenzetu walioko Baghdadi ambao walichelewa kupata Uislamu ukilinganisha na huku kwetu, kwa mujibu wa maelezo wanahistoria wetu, yani kwa maana sisi tumewatangulia watu wa Baghdadi, tumewatangulia watu wa Sham, yani Syria, Lebanon, Palestina, Jordan, tumewatangulia wote, watu wa Misri, Libya huko Algeria, Tunisia, Morocco, Spain, wote tumewatangulia wote. Sisi Uislamu wetu umeingia mapema kabisa kabla hujafika Madina. Tumewatangulia watu wa Madina. Alafu twawa sisi hatuna kumbukumbu madhubuti za kale za kimaandishi. Wenzetu walipatwa na maafa makubwa ya vita vya Tatari, hasa watu wa Baghdad na Iraki kwa ujumla, lakini vitu vilibakia, kuna vitu vingi vilibakia. Sisi tumepatwa na nini mpaka ikawa kumbukumbu ya maulama wetu kwenye karne hizo haipo? Yani ukirudi nyuma basi utapata ni mwaka 1400 na ngapi, wakati wa kuja Vasco da Gama. Vasco da Gama, sawa, ni kumbukumbu yake imeandikwa kidogo. Pia vile vile kumbukumbu za baadhi ya wanaochuoni wapate na Amu, pia kumbukumbu kidogo za watawala mamwinyi wakuu katika Unguja pia zimeandikwa. Lakini nyuma ya hapo pia kidogo kukutajwa baadhi ya majina. Kwa mfano watawala wa Kilwa waliotawala wale Mashirazi wakitajwa, kuna wengine hata majina yao pia ubini wao haujadhibitiwa. Wewe sema majina matatu, kuna watu hata huyu bwana amewataja wengi tu. Mfano katika watawala anasema kuna Hassan bin Suleiman bin Ali alitawala miaka 16, wa sita ni Ali bin Daud, wa saba Hassan bin Daud, wa nane Ali, ubini wake haukuonekana. Kwa nini? Suleimani wa tisa, ubini wake haukuonekana. Wa kumi Daud, ubini wake haukuonekana. Wa 12 Daud, ubini wake haukuonekana. Wa 13 Talut, ubini wake haukuonekana. Wa 14 Hasan, ubini wake haukuonekana. Sasa ni watawala hawa, ikiwa watu walitawala wakawa wengine ni magavana katika sehemu kama Sofala wapi, alafu hata huyu ni fulani bini fulani pia watu hawajui. Hii shida ilitokea, sijui ilianzia wapi. Kwa hiyo watafiti wana nafasi bado, wana uwanja mpana sana, kuna uwanja mpana sana wa wao kutafiti badala ya kufanya haraka katika kuyahukumu mambo. Na hii hapa ni wakati wa dola ya Washirazi, yani dola ya Kiislamu ya Kilwa. Kilwa kulikuwa na dola ya Kiislamu, Abul Hasan al-Mudhaffar wakati wake wa Shirazi, na hata alipokuja Ibn Batuta alifika, alikuta kuna daula tayari mwaka 700 na kitu, alifika katika mji wa Kilwa. Sasa nyuma ya hapo maelezo hamna, yamekwenda wapi? Sasa je, nyuma ya hapo zaidi, kwa sababu yule alikuja mwaka 700 Hijiria, sawa. Je, maelezo ya mwaka 500, miaka 200 nyuma? Je, mwaka 300, miaka 400 nyuma? Ikiwa haya mwaka 700 ni tabu kuyapata, je, ya huyo ya huko mwaka wa nyuma zaidi? Sasa kuthibitisha kwa kukata moja kwa moja kwamba ni hivi, kunahitaji kutazamwa jambo hili. Kwa tumezungumza hivi kwa sababu watu wanaweza kuamini na wakawa wanajenga hoja na kujifahari, na wengine waandishi wakaona wamefika. Kwa hiyo mwingine atakuja kuandika, maegemeo yake ni kitabu hiki, hata fulani aliandika naye anamnukuu. Wewe watu wananukuliana hivyo, lakini sasa imetoka wapi? Lazima tufuate utaratibu wa kihistoria tunapoandika historia ya Uislamu. Nazungumza masala ya historia ya Uislamu. Haya mambo mengine sijui uhuru wa nchi, sio vitu gani na vitu gani, makabila, andikeni mnavyoweza, tuweze kuchukua tusichukue, lakini tunazungumza historia ya Uislamu. Kunahitaji kufuatwa utaratibu wa Kiislamu katika uandishi wa historia hiyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa